Wewe ni mtu ya rais hapa karibu, ungeenda kuongea na rais umwambie maneno hayo yote. Tunaona hiyo maneno yako ni it is a classic case of insubordination, na sisi hatutakubali hiyo maneno yako hata kidogo. That is hollow advice. Hiyo advice yako ni ya uongo, ama mnaonaje? Kama wewe ni principal assistant, kama wewe ni advisor, principal advisor, si uende umwambie quietly. Na huyu director wa NIS mtu yetu, mfugaji mwenzetu, unamtakia nini public servant, civil servant? Unatakia nini? Wewe ukiwa hali ya juu huko, hiyo ni maneno mngediscuss katika National Security Advisory Council. Kwa hivyo tunajua kwamba wale ambao hawakutakia rais mema wamejificha nyuma ya watoto wetu kujifanya ati wana support maandamano. Sasa tumeambia rais ondoa bill kidogo, wacha tuone vile iko. Sasa kujeni. Wenye mnataka maneno na rais sasa kujeni. Wachana na watu. Mheshimiwa Ruto awe rais na wengine wengi. Hatukuwa na shida na watoto wetu kuandamana. Lakini wale wachache ambao walikuja wakaingilia, wale waoga, those cowards who came and hid behind our children and committed crimes. Hiyo maneno tukasema, tukaenda tukaambia rais, tafadhali wacha hii bill ikae kidogo ndio tujue wakora na watu ya ukweli. Ndio tukaadvise rais, wacha hii bill ikae kidogo, suspend this bill ili tujue ukweli na uongo. Sasa ukweli imejulikana kwamba kuna watu hawatakii serikali mema, kuna watu hawatakii Wakenya kujitegemea, na hao ndio tunawakemea. Na kuna watu hata ndani ya serikali ikaleta report ambaye iliondoa yale maneno yote yenye ilikuwa controversial. Kwa hivyo bunge ilifanya kazi yake na sisi tulifanya kazi yetu kupitia hiyo kamati, na ndio tukasema tuna support rais katika hali ya kuinua uchumi na kuendeleza Kenya mbele, ili tuache kukopa pesa kwa wazungu, kwa Chinese na watu wengine. Kwa hivyo mimi hapa nikiwa Tiaty, mimi naambia Rais Ruto, usiogope rafiki yangu, uko na wanaume kama mimi, na kama wengine wanaenda kusema kwa apologize kwa constituents wao, mimi hapa Tiaty, mimi watu wangu wameniambia wako na wewe 100 kwa 100. Na sasa wale wengine ambao tunajua watoto wetu walikuwa na haki kuandamana, watoto ni wetu, hao wanajiita Gen Z, Generation Z, au wengine wanasema Z, ni watoto wetu, walikuwa na haki kuandamana ili sauti yao isikike, na sauti yao imesikika, na ndio maana.